Donta TV tunakuburudisha na kukuelimisha.
We are watching Donta TV. How about you?
Sadiki, leo nataka nikuulize swali.
Kumekucha sasa kama shule vile. Tupo darasani hapa.
Mimi leo niko serious, nataka tuongelee topic ambapo serious. Hivi una mapenzi ya dhati kweli kwangu?
Kwani unapenda sana kuliongea hilo neno? Au kwani unapenda sana kuniuliza hilo swali?
Najua unajua, ila tu ni unajaribu kukaza fuvu. Unajijua kabisa wewe una mke, ndio maana nakuuliza. Isije kama unataka tu kunitumia afu mwisho wa siku uniache tu mimi, yani katika yani uniache dilema.
Sikia nikwambie. Sipo hivyo unavyonifikiria. Kumbuka tumeanza mahusiano muda gani? Kama kuacha ningekuwa nishakuacha. Na malengo mazuri na wewe. Na ndio maana mpaka leo niko na wewe. Mimi yule naweza nikamfukuza tu. Nikasubiri kamaliza shule namfukuza yule, tunaishi pamoja. Au tunatoroka kabisa. Mimi nakupenda.
Maneno. Maneno. Shikamoo wifi.
Mara baza utokako.
Nzuri.
Kama kawaida yako kuchelewa kurudi nyumbani. Siku una tatizo gani wewe?
Wifi, leo tulikuwa na mitihani, kwa hiyo tulikuwa tunajisomea mpaka jioni.
Mitihani kwa wale wengine waliorudi hawana mitihani. Wana mitihani pekee yako shuleni.
Hapana.
Hapana nini?
Wale ambao wamerudi mapema wanasoma madarasa ya chini. Kwa hiyo sisi wengine form 4 tuna nani, tunasubiri kwa tunajisomea mpaka jioni kwa ajili ya mitihani.
Mbona unavyojikanyaka mpaka jioni kwa ajili ya mitihani? Yaani wewe. Hivi sasa una shida gani kwani? Kila siku kuchelewa wewe kurudi nyumbani.
Kwani una shida gani Zula?
Nisamehe wifi.
Alafu kaka yako akija hapa, umle Zula vizuri. Zula mfisha anakuwa na tabia mbaya. Umekaa kimya huongei chochote. Mimi kaka hapa anasema vibaya kwa ajili yako. Nione basi hata huruma Zula, mbona tabia mbaya?
Samahani wifi.
Samahani. Sasa nisikilize nikwambie. Mimi naenda pale kwa Mama Juma. Naenda kabadilishe nguo, chukua chakula ule, kosha vyombo, nikija hapa vyombo viwe visafi, sawa? Nikirudi nguo ushaosha.
Nini sasa nawe?
Umemdanganya nini hapa wifi yako?
Sasa mimi nilikuwa namdanganya nini wifi? Si nimemwambia ukweli ni kwa shule tunasoma mpaka jioni kwa sababu ya mitihani.
Ndio mlikuwa mnasoma na Sadiki ile juu ya bodaboda pale.
Huyo Sadiki amekukaa mdomoni wewe. Mimi nilikuwa zangu shule nasoma bwana.
Ah. Una mdomo eh? Haya. Nenda. Si ulikuwa unasoma?
Kwa
Nenda. Nenda. Si umeambiwa ubadilishe nguo ule uoshe vyombo. Nenda.
nini? Maneno.
Nini?
Sasa kama nilivyokuambia usimwambie wifi.
Umeniambia mimi tumekutana hapa. Wewe umesema ulikuwa shuleni wewe. Naona siku hizi shuleni kwenu mpaka Sadiki anasoma.
Basi lakini si tushaongea maneno.
Mimi kusema lazima niseme. Sasa nitasemaje? Nimesharudi hapa kwanza, nimelala muda mrefu, sielewi nakula nini. Kama una chochote kitu hapa. Kama vipi ugali ulioambiwa unataka kule, lete nile mimi.
Maneno mimi nina njaa.
Njaa inakuuma, nipe hela. Maana unanijua mimi hapa nina dhiki, nauza sabuni, nauza jiki ili nipate hela ya kula. Ukitaka ile swala mimi nisiseme, nipe ulaji. Maana hata sielewi, nimelala hapo, nimeamka na nimesikia umbea hapa kidogo, nimeanza kupata nguvu. Nipe chochote kitu kabla hata wifi yako hajarudi, nitamwambia maneno yote.
Basi subiri nikwambie, usimwambie, mimi nakuomba. Naenda kule chumbani kwangu na kuchukulia hela na kuletea. Nakuomba usimwambie.
Na kusubiri hapo kibarazani. Ukichelewa tu, akija tu hapo kaka yako Shabani, naanza kumueleza yeye.
Nakuletea, usimwambie.
Haya, mimi nakusubiri hapo.
Kwa hiyo bwana Maneno, unataka kuletea hadithi za kufuga midevu afu wembe kwa jirani. Hivi mwanzo kabisa wakati nakupangisha nilikwambiaje? Mkataba ulikuwa unasemaje? Nilisema maji unalipia, umeme unalipia, lakini na kodi bado iko pale pale. Lakini wewe mwezi wa tatu, wa kwanza umepita, wa pili, huu wa tatu unakwenda. Lakini sasa wewe bwana, kodi ulipi? Maji ulipi? Haya, na umeme ulipi? Wenzako wote wanalipa umeme huo. Nyumba hii. Hii ni nyumba hii. Unaniangalia eh?
Hichi kijumba cha urithi au?
Eh?
Hichi kijumba cha urithi ulichoachiwa na wazazi wanu? Ungekuwa mwanaume si ungejenga nyumba yako? Nisikilize. Mimi nakaa hapa tu najistiri. Mimi hela hiyo hela ya umeme kiukweli mimi sitokuwa nayo. Mimi hapa ninachokiwaza tu kwamba unanidai kodi yako ya nyumba. Ila sio hela ya maji. Hapana.
Nyumba
Maji, umeme.
Mkataba ulikuwa unasemaje? Mkataba ulikuwa unasemaje?
Nisikilize. Maana naona sasa mimi nakwambia kwa ukarimu hutaki kunielewa. Hii ni nyumba yenyewe ya urithi.
Eh?
Nyumba hii ya urithi. Iko wewe unataka nilipe mimi umeme, nilipe kodi ya nyumba, nishakwambia univumilie. Huo umeme ninaotumia mimi ni umeme gani?
Nyumba ya urithi ungekaa wewe?
Ndio sina sababu inanistiri tu siku mbili tatu, mimi natumia godoro la umeme humo. Natumia ndoo maji ya umeme. Nikirudi zangu nimetoka harakati zangu usiku nimelala. Nimewasha taa, nimezima taa, nimelala. Umeme unataka nitumie umeme gani? Mimi nikiweka umeme wa shilingi 1000 inaweza nikatumia hata miezi mitatu. Sasa hey.
Alikudanganya nani? Aha. Kwa hiyo ina maana umeme unafanya yani kama sigara unawasha afu unapiga nyundo. Si ndo maana yake?
Na inawezekana.
Inawezekana eh? Sasa mimi ninachotaka nataka pesa yangu ya umeme. Unakaa tu yani wenzako wanalipa kodi, wanalipa umeme, vyumba vyote wanalipa umeme. Wewe unapenda tu kuangaziwa tu basi. Sasa sikiza. Mimi mwenzako ni fundi umeme. Nitaweka main switch ndani, kila mmoja na mwashia NCB yake. Ukilipa na kuashia, ukizima, usipolipa nakata. Nimemaliza.
Sawa. Yaani kuhusu umeme kiukweli. Si mtachaji kwa jirani ikifika na washa tochi yangu, wewe kata tu. Mimi ninachokijua kodi yako ya nyumba ndio nayoitafuta sasa hivi, ndio inanionyesha.
Kodi ya nyumba. Sikiliza maneno.
Tena nikipata.
Maneno naomba unisikilize. Nataka uniachie nyumba yangu.
Si umesema banda tu hili. Banda la ulisi.
Hamna, nisikilizie basi. Mimi nikienda hapa naingia ndani mara moja, naenda kuchukua daftari langu na peni, nipite kudai madeni. Siku mbili, siku tatu, mimi nakuletea kodi yako. Si unajua tena. Ah. Mimi biashara ngumu, biashara ngumu kakaangu, biashara ngumu. Eh?
Kwa maana hiyo yote ulikuwa unataka kunicharua.
Ah ah.
Hivyo wewe umekosa mtani, si ndio? Unanifanya mimi babu yako.
Hamna bana. Wewe unazidi kuongea ongea, kila mtu ajue kwamba unanidai, unashindwa kuwa na kaba.
Sio na kaba mimi mwanamke. Wewe mwenda wazimu nini wewe? Mbavu. Hapana, mimi sikubaliani na hilo. Wewe umesemaje?
Jamani, mbona unanicheka sasa?
Ah, wewe umesemaje? Baby fanyaje?
Ulale leo.
Unajua utaniuza.
Nikuuzi na nini tena?
Sasa mimi tena nilale.
Kwa maana hutaki.
Nakwambia bibi utaniuza.
Bwana bibi nalala. Please, nakuomba ulale.
Nilalaje?
Kwani hujui jamani? Ah. Unajua kama mimi nimekumisi.
Aha. Mimi nilikuwa najua labda nilale. Unajua sifa ya mwanaume nini? Eh? Niambie tu sifa ya mwanaume nini?
Kumbe ndio umeenda huko.
Eh. Basi sasa mimi nitalala, lakini kabla ya yote kuna sehemu kidogo nitakwenda.
Usiku huu jamani tena.
Sasa sinakwenda kwenye ATM.
ATM kufanya nini?
Nikakuletee kuku kuku. Najua vyakula unavyopendaga.
Mimi sitaki kuku kwa muda huu.
Oh, nataka nini?
Nakutaka wewe hapa.
Na unapenda kweli sausage wewe.
Maneno karibu.
Nimekaribia.
Sasa kulikoni kuja hapa sasa hivi usiku? Kweli jamani, madeni usiku.
Nimekuja hapa mchana karibia mara tatu. Nimekukosa. Wewe unataka nifanyeje? Nikajua muda huu nikija nitakukuta, najua tu utakuwa umerudi kwenye mihangaiko yako. Mama mtafutaji.
Hilo buku ndio nimekuta usiku.
Ndio hivyo, cha mtu mavi, mtu chake. Sawa, naomba tu mimi unipe hilo buku langu niondoke. Naona sijui saizi unakaa na watu wanaofanya kazi kampuni ya nanili kiwanda cha kiwi, naomba mimi hela yangu. Haya, labda tukipata kazi kwa basi kiwanda cha kiwi utaniambia niache na mimi jamani kudaidai watu, maana naona watu unaokaa nao saa hii.
Na ukome jamani kwangu usiku we. Nyauba we. Bibi anachana naye yule rafiki yangu. Huwaga anapenda sana kunitania.
Lakini sio vizuri kabisa anapofanya.
Bwana bibi usijali. Kwa hiyo bibi leo unalala?
Ah, hapana, silali.
Ah. Kwa nini?
Unajua nimepigiwa simu hapa hapa nilipokuwa nimekaa.
Ah, baby, saa ngapi?
Si message hivi kwenye gazeti?
Kuna gazeti tena jamani, mbona babaika hivyo? Bwana bibi please, naomba tulale. Please, bwana.
Naomba niache mambo yasija.
Bwana baby.
Jamani, mambo
Ah,
mambo yataniharibikia huku. Mambo yataniharibikia.
Mambo gani?
Mwenzako naalisha. Kweli mimi yani na mimi vyoo vya kupanga sisi.
Wewe hutaki tu kulala, una lolote, unalisha unaisha saa ngapi?
Kweli kweli.
Eh.
Oh, mume wangu. Kumbe uko hapa sebuleni? Mimi najua umeshaondoka.
Niko hapa toka saa 10.
Ah, Shida ni swala la vikoba. Unajua leo ni marejesho. Kwa nahitajika pesa pekee kwenye marejesho. Alafu pia isitoshe kuhusu mpangaji wako Maneno, nimechoka na kero zake. Nesi unafahamu.
Amefanyaje tena Maneno?
Nesi unajua Maneno ana shida gani kwenye hii nyumba?
Inamaanisha unazungumzia kodi?
Eh.
Yaani hilo swala ndio maana niko hapa. Maneno sasa hivi saa 10 usiku anaondoka. Siku nyingine saa 9. Kwa mimi nimekutoroka kuanzia saa 11:30 hivi niko hapa.
Oh.
Hapa niko hapa namvizia Maneno.
Sawa mume wangu.
Sasa nashangaa sasa sijui yupo sijui katoka, yani hata sielewi.
Bado yupo hajatoka, wala amechelewa kutoka mume wangu. Kumsubiri hapo hapo. Wala usiondoke.
Ngoja nikamgonge.
Sawa, wewe fanya basi hivyo mume wangu. Mimi nishachoka na Maneno jamani, nimechoka. Ah! Mume wangu bana.
Sababu haiwezekani mtu saa 10 usiku unaamka saa 11. Mimi toka saa 11 niko hapa.
Pole sana mume wangu.
Unajifanya kulala. Habari za asubuhi.
Safi.
Unajua Waswahili wanasema kumua kobe timing. Umekwepa kwepa, umeteleza teleza, umeteleza teleza. Mara uingie saa 10, saa 11 umetoka. Unaingia saa 9, saa 10 umetoka. Sasa mimi leo nataka kodi yangu.
Sasa kodi yako ndo unakuja unanigongea hivi.
Sasa wewe kwa mfano uzai mimi nikikupata saa ngapi? Sikiliza ndugu yangu. Waswahili wanasema ukitaka kuona kiuno cha kobe, funua lile gamba. Sasa mimi leo nimekufunua leo asubuhi niko hapa.
Nilikwambiaje mara ya mwisho jamani? Nilikwambia mimi hela sina, nisikilizie.
Kwani ndio kukuvumilia miezi inazidi mitatu, minne, mitano, ndio kuvumilia. Hivi nimetoka kwa sebleni. Mke wangu anataka pesa ya vikoba na wewe ndio mwenye pesa ya vikoba. Yaani wote wamenilipa lakini umebakia wewe.
Mke gani? Anataka kupeleka pesa vikoba.
Kwani wewe mke wangu mimi umjui?
Sasa nisikilize. Mimi hapa hela ya vikoba kumpa mkeo, sijui kukupa wewe kodi mpe mkeo apeleke vikoba, mimi sina. Nimekuwa endeleeni tu kunivumilia. Sasa ukiendelea kuleta mdomo wako, huyo mkeo namnyanyua wima wima, nampeleka kule nilikokukuta juzi.
Eh?
Hujanisikia?
Kule ilikuwa mpitaji tu kama vile wewe.
Ulikuwa mpitaji kama wewe? Mpitaji mtu anakuegamia kifuani kabisa. Wana upitaji gani yule? Au mke wa pili? Hiyo hilo unataka mpe.
Yule alikuwa ananitoa siafu kwenye kifua basi.
Ni mtu mzima ovyo wewe.
Basi.
Sasa subiri. Si ameshindwa
Taratibu. Kwani tunagombana hapa? Tuna ugomvi mimi na wewe?
Mlango ulivyokuja kugonga sina ile unaashiria kabisa unataka vita na mimi.
Mimi nilikuwa nataka nikuombe labda kibiliti. Sasa sikiliza. Mimi wewe swaiba yangu bwana. Si unaona eh? Wewe swaiba yangu. Yale mambo sio ya kupigiza na kelele sijui nini. Basi nitajua cha kufanya mimi mwenyewe. Yaani wewe usio na wasiwasi. Yaani mimi sijui kukudai dai sijui kukusumbua.
Hayo ndo maneno sasa. Ukileta mdomo tu nalibumbulua.
Taratibu. Taratibu. Wewe swaiba yangu bwana.
Toka lini? Au sababu imekukumba?
Sasa. Basi wewe nenda kalale.
Mimi naenda nataka kuoga niondoke.
Sasa sikiliza. Washa na TV kabisa. Na leo hii nakupa ruhusu paka nani bilika wewe tumia tu. Pasi nyoosha tu.
Hiyo mimi nimeambia na shanganye mnanidai umeme sijui TV yenyewe ninayo.
Mara ngapi nimekudai umeme? Umeme sikudai.
Jamani ukipatikana.